Habari na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Karibu hapa ili nikupitishe kunako vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na mikononi mwangu siku hii ya leo ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Burudani, gazeti la Jamhuri, gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Fahari Yetu. Haya ndiyo magazeti ambayo niko nayo na tutakayokwenda kutazama yameandikaje siku hii ya leo. Kikubwa usisahau kulike na kusubscribe, lakini pia tufuate katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kikubwa kisha subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na sisi kwa kupata taarifa za matukio mapya. Na moja kwa moja tunaanza kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Lenyewe limeandika siri nzito uteuzi wa Samia, panga lake kwa vigogo wa mashirika, mjadala kauli ya Ndugai yatimia, wasomi wachambua wapya 10, washtua huku watatu wakiwekwa kando. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3, ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 4. Gazeti hili likiwa limepambwa na picha ya wateuliwa mbalimbali. Hapa ni makatibu wakuu ambao wameteuliwa katika wizara mbalimbali. Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi utakwenda kuisoma kwa undani zaidi. Kupanda kushuka na safari ya uongozi mabosi TRA na TPDC. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni ukurasa wa 6, wanasiasa waibuka upya mitandaoni. Hapa kuna picha ya Mrisho Gambo pamoja na Kigwangalla. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi ni simulizi anayeosha magari kwa miaka 10. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi. Wabunge wafunguka kuhusu awamu ya 6. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 9. Lakini Mufti Zubeir abadili mashehe mikoa 19. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Kigwangalla, msimamo wangu tiba ya corona. Habari hii inapatikana ukurasa wa 11 wa gazeti la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, gazeti jingine nililonalo siku hii ya leo ni gazeti la Jamvi la Habari. Lenyewe limeandika viongozi wa dini heko Rais Samia wasema Mungu ameweka kusudi jema kwake kuwaongoza Watanzania, imani yao kwake haina shaka na wanaamini ni mtu sahihi atakayewafikisha nchi ya ahadi. Wanaharakati na wanasiasa kwa kipindi kifupi nao waonesha kumkubali. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini Jamvi la Habari limeandika macho ya Tanzania yapo magogoni leo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Wanahabari wakumbushwa umuhimu wa kulinda serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, ninalo gazeti la Majira. Gazeti la Majira lenyewe limeandika mkurugenzi atenguliwa ateuliwa ndani ya saa 12. Ni katika uteuzi wa Rais Samia juzi, andika rekodi mpya. Aliwahi kusimamishwa na bodi na kurejeshwa na JPM, kufutiwa kesi na DPP. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4. Rais Samia apongezwa uteuzi wa mawaziri makini. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Msimamizi wa mnada Igunga atumbuliwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Baraza la Ulamaa lateua masheha wa mikoa 19. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 pia wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini TMA angalizo la mvua kubwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 7 wa gazeti la Majira. Tukiachana na gazeti la Majira, gazeti jingine nililonalo mikononi mwangu siku hii ya leo ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika pangua pangua ya Rais Samia azidi kuwagusa wananchi. Gazeti hili likiwa limepambwa na picha ya Rais Samia pamoja na viongozi mbalimbali akiwemo Gerson Msigwa. Hawa ni viongozi walioteuliwa katika nafasi mbalimbali. Wazee da wamfagilia Rais Samia. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Lakini habari inahusiana na pangua pangua ya Rais Samia inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Ukijipatia nakala yako basi utakwenda kusoma kwa undani zaidi. Hayati Dr. Magufuli atakumbukwa na kuenziwa daima.
Siku 21 za maombolezo zilizotangazwa na serikali zafika tamati leo. Habari hii kwa undani zaidi ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Lakini SMZ kumwenzi Mzee Karume kwa ukarabati wa nyumba za maendeleo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Uhuru. BAKWATA yatangaza majina ya mashehe makadhi wapya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Tukiachana na gazeti la Uhuru, pia ninalo gazeti la Jamhuri mikononi mwangu. Lenyewe limeandika mwelekeo mpya, Rais Samia hawakuna wananchi, wataalamu ukusanyaji wa kodi, wataka TAKUKURU TRA waheshimu mlipa kodi, Mama Mongella ajipanga, wachumi wafafanua kutanua wigo, Dr. Limbu aeleza njia mbadala, mwasisi wa TRA mwanasheria Nyembele aeleza ulipotokea mkwamo. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Jamhuri. Gazeti la Jamhuri pia limeandika matajiri waumana kwa kinu cha NMC kule jijini Arusha. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4. DAWASA tunalenga kukusanya shilingi milioni 400. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Jamhuri. Tunaanza walipoishia wengine. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamhuri ni naomba unitume kazi, nipo tayari. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 ikionyeshwa ikipambwa na picha ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Lakini pia habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika magazeti ya leo ni katika gazeti la Fahari Yetu, kimbilio la wananchi. Lenyewe limeandika Samia ateua na kutengua ndani ya saa 12. Ni makatibu wakuu, manaibu na wakuu wa taasisi mbalimbali nchini kuapishwa leo Ikulu jijini Dar es Salaam. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Fahari Yetu. Lakini pia Fahari Yetu limeandika wafanyabiashara wampongeza Samia, wamwomba angalie upya sheria za kodi. Rais Samia, fahamu kauli hizi ili ujue watendaji waliokuzunguka. Nabii Joshua, Mungu ameweka kusudi jema kwa Rais Samia. Wawili wa familia moja wafa maji wakiogelea bwawani. Jeshi la Msumbiji ladai kuwaua idadi kubwa ya waasi wa Palma. Hivyo ndivyo limeandika gazeti la Fahari Yetu. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Fahari Yetu ni waziri wa mifugo amsimamisha kazi msimamizi wa mnada. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Fahari Yetu. Tukiachana na gazeti la Fahari Yetu, moja kwa moja sasa tukatazame yalivyoandika magazeti ya michezo ya Tanzania. Hapa ninalo gazeti la Mwanaspoti, lenyewe limeandikwa kwa Yanga hii mtaumia, lile tatizo la mabao la patiwa dawa matata. Hapa gazeti hili likiwa limepambwa na picha ikionyesha wachezaji mbalimbali wa klabu ya Yanga. Lakini Al Ahly vs Simba ni saa 4 usiku, ligi ya mabingwa Ijumaa Aprili 9. Ruiz Chama mzuka mwingi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti pia limeandika tunaenda kumaliza show, Gomes ataja mpango wa kihistoria. Undani wa taarifa hii unapatikana katika gazeti lako la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Zipo makala mbalimbali ikiwemo hii ya Edo Kumwembe inayosema inawezekana Simba Yanga kupaa pamoja. Lakini katika ukurasa wa 9, visasi kujuana vya tawala Ulaya. Hii ni kuhusiana na kombe la mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, wairudisha kabumbu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 ikiwa imepambwa na picha ya Mohamed Salah. Lakini Ronaldo apewa haki ya kuminywa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwanaspoti. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, pia ninalo gazeti la Burudani, lenyewe limeandika Simba mwendo wa kuzoa mabilioni. Habari hii ikiwa imepambwa na picha ya wachezaji mbalimbali wa Simba pamoja na kocha wao Didi Gomes. Hii ni baada ya ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Vita Club hapo juzi. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Burudani ni Miquisson Chama mkwanja wao ni kufuru. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia dakika 450 hatari za kocha wa Yanga SC. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2. Habari hii ikiwa imepambwa na picha ya kocha huyu wa mpito Juma Mwambusi. Du Samatta aibuka wakali 10 wa Afrika. Habari hii kwa undani zaidi ipo katika gazeti lako la burudani. Lakini ngumu Haaland awekewa ngumu Dortmund, habari hii kwa undani zaidi inapatikana pia katika gazeti lako la burudani michezo mwanzo mwisho. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hayo ndiyo magazeti ambayo nimekukusanyia leo April 6 mwaka 2021. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na kubonyeza alama ya kengele. Pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV, lakini share pia habari hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili mambo yaende sawa.